Nilifundishwa katika mwanzo kabisa wa wokovu wangu, nilifundishwa imani, imani sahihi katika neno la Mungu ni ipi, na nikaambiwa imani hii itakulinda. Kwa hiyo kila utakaposikia mtu anasema, anahubiri au anafundisha vitu vinavyoitwa neno la Mungu, utavipima kutokana na imani ambayo imekaa ndani yako, kwa maana ya maandiko matakatifu yanayotafsiri namna ya kuishi kwa habari za kumcha Mungu, kumtumikia na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Sasa hiyo imani ni fundisho, sio ya maombezi kupokea muujiza. Fundisho. Nilipokea fundisho la imani, na baada ya kulipokea hilo fundisho, kwa sababu nikaanza na mimi kulitafiti hilo fundisho usahihi wake, kwa sababu tu ya utundu wangu wa utafiti, nikasema hivi imani hii, na hii ilitokana na jinsi nilivyokuwa nahubiri wengine, alafu wananipinga, wananiambia hakuna. Kwa mfano, kwenye Pentecoste kuna makundi mawili. Kuna wanaoamini Mungu katika nafsi tatu, kuna wanaoamini Mungu katika nafsi moja. Na hizi ni kambi mbili ambazo toka 1906 zilipasuka. Moja ikaja ikafufuliwa na mhubiri mmoja ambaye alitumiwa na Mungu sana. Alitumiwa na Mungu sana kwa miujiza mingi sana, lakini alichopungukiwa alikuwa hana elimu. Lakini Mungu akawa anamtumia. Kwa kutokuwa na elimu, na sio elimu ya dunia tu, hata ile ya fundisho la imani. Unajua, nitoe mfano gani utakaoelekea. Mchawi anaweza akaokoka leo hapa, alafu akachoma moto tunguli zake, alafu sisi tukambeba juu juu, mchawi ameokoka, mchawi ameokoka, mchawi ameokoka, alafu tunampa maiki ashuhudie. Sasa anashuhudia nini? Atashuhudia jinsi alivyokuwa analoga, atashuhudia jinsi alivyokuwa na kula nyama za wafu, ataeleza jinsi huko kulivyo kuzimu alivyokwenda, wanavyokwenda. Na watu wanasikia hey, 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 hey. Muda si mfupi wewe mchawi anapoona watu wanamsikiliza kwa wingi, anaona kumbe na wafuasi Anatokea, mimi nabii tayari. Lakini ujumbe wake alivyokuwa mchawi. Haya nayasema kama mzee wa imani. Wengine hamtapenda haya, lakini nimeagizwa niwaambie kweli. Kweli waweke huru. Mchawi mmoja ambaye alikuwa mchawi kuliko wote katika Agano Jipya sura ya 8 anaitwa Simon. Alipoona Filipo anafanya miujiza, akaamua na yeye kwanza alipoteza soko, watu wakamkimbia, wakaenda kwa Filipo, wakatolewa pepo. Yeye alikuwa anapunga pepo, yanaingia na kutoka, anatoa captain anaingia meja, anatoa meja anaingia kanali, anatoka kanali anaingia brigadier, ndio hivyo wanabadilishana. Lakini Filipo akawa anatoa kuanzia kanali, luteni mpaka wote wanatoka na wanafunguliwa.
Simon akasema huyu mtu anatumia nini? Alipokwenda kumsikiza na akaona miujiza inafanyika, akasema ngoja na mimi hapa niangalie kama nitapata kitu. Na yeye akasema na mimi natubu. Filipo akasema oh, sawa, akambatiza. Baada ya kubatizwa sasa ikafika wakati wa tukio la kujazwa Roho Mtakatifu. Petro na Yohana wamekuja Samaria baada ya Filipo kupeleka taarifa kwamba Samaria imelipokea neno. Wakati Petro wanaweka mikono juu ya Wasamaria walioamini, wakawa wanapokea Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha. Simoni ilipofika zamu yake, yeye badala ya kusema na mimi nipokee Roho Mtakatifu, yeye akasema nifanye niwalipe kiasi gani ili mnipe uwezo huu ili na mimi niende nikafanye huduma hii ya kuombea watu wapate Roho Mtakatifu. Niwalipe kiasi gani? Unaweza ukaamini mtu aliyebatizwa kabisa na Filipo. Kubatizwa ni tendo la kibibilia, lakini si lazima wanaobatizwa kwamba kweli wamemaanisha au wameiva katika imani. Ni wachanga bado. Ni mpaka neno la Kristo liingie ndani yao ndio liweze kuleta mabadiliko ndani yao, wawe na ujumbe wa kusema badala ya kusema habari za maisha ya zamani ambayo waliishi kabla ya kuokoka. Kwa hiyo huyu mchawi aliyekuwa mchawi aliona hii ya kuwekea mikono watu wakajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa akaona ni dili, ni biashara hii. Nikipata huu uwezo huu nitapata pesa nyingi. Wako watu wanaoingia katika utumishi kwa nia hiyo. Wako akina Simoni wengi wachawi, wako mtaani, wana mabango ya huduma za maombezi, lakini wanachofanya ni uchawi. Lakini kwa sababu wana mabango ya kinabii, ya kitume, ya kikuhani, ninyi mnaona kwamba si maneno ya Biblia haya, twende. Nendeni tu. Mkija mnakuja na maroho. Mkija na maroho mnakuja kwa mchungaji kwenu, kwamba niombe, niombe, niombe. Kumbe umeyafuata mwenyewe. Mchungaji mwandamizi nilishakwambiaga kwamba ukiona mtu ametolewa pepo akafunguliwa akaondoka alafu akarudi tena, hajaingia kwenye fundisho la Kristo, tunataka aingie PMC, TMLC apate fundisho, hataki. Anakwenda anazunguka zunguka, alafu anarudi tena. Hey, mchungaji, yale majini tena yamerudi tena, tena mibaya zaidi. Mara tatu, achana naye. Piga marufuku. Piga marufuku. Kwa sababu hatufanyi mchezo. Petro akamwambia Simon, na upotelee mbali na fedha zako. Unafikiri karama za Mungu zinapatikana kwa pesa? Yaani aliposema hivyo Simon akatetemeka. Sisemi umwambie yule hivyo, nazungumzia tu wanaokwenda kwa kina Simon wachawi hao. Nao wanatakiwa waambiwe kwamba wewe kama hutaki kusikia na kushika neno la Kristo, yakipanda tena usije hapa. Ndio maana yangu. Tuombee wale wanaotaka kushika neno la Kristo wasimame. Sio unazunguka zunguka alafu unatufanya sisi hapa kama kituo cha uganga. Hatufanyi uganga sisi hapa. Tunamtumikia Yesu Kristo. Tunataka watu wasimame katika imani. Tunataka watu wajazwe Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu awafanye kuwa na karama za kupambanua mambo mabaya, majini na nini, wapambane nayo huko huko.
Sio kila siku unakuja, unakuja, unakuja mpaka unakuja. Kuna siku utakuja utakuta hatupo, tumenyakuliwa.